Sakata la penzi la Harmonize pamoja na Frida Kajala limemkuta Posh Queen ambaye tunafahamu huyo alishakuwa baby mama wa Harmonize kwa muda mfupi sana, alafu design kama penzi lao likapotea tu from nowhere. Sasa penzi lao lilidumu kwa muda mfupi kabisa kiasi cha kwamba watu design kama hawakuipata ladha ya hawa wawili kuwa kwenye mahusiano. Sasa kurudiana kwa Harmonize sasa hivi na Kajala kumetengeneza picha mpya juu ya kile ambacho Posh Queen amekuja kukizungumza baada ya kuona kwamba hawa watu wawili wako pamoja in love. Kwanza kabisa Posh ameweza kufunguka kuhusiana na kile ambacho ameweza kufanyiwa na Kajala, kitu kibaya zaidi ambacho anasema yeye kitamfanya azidi kumchukia Kajala katika maisha yake yote na hatakuja kumsamehe, labda ikaja kutokea kwamba Kajala akaja akampigia magoti. Hicho ambacho ameweza kukizungumza Posh Queen kimeweza kuzua hisia mpya, huku wengi wakijaribu kumshambulia kwa namna yake, wakisema kwamba Posh Queen ni mwongo, anatafuta tu namna ya kuweza kurudi kwa Harmonize, lakini ndio hivyo tena, nafasi haipo. Nini ambacho Posh Queen ameweza kukizungumza ni kwa hapa kwa ajili ya kukupa hii update, lakini muhimu zaidi naomba nikukumbushe muda wangu, onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapa, kwa sababu kuna mengi zaidi ambayo nitakuwa nakuletea. Lakini pia like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile updates zote kuhusiana na trending issues basi nahakikisha kwamba nakuwa kwanza kabisa kukuletea hapa hapa na unakuwa unazipata on time. Kwa hiyo tu consider umesubscribe, utakometisha sana. Sasa tunafahamu sakata zima ambalo sasa hivi limechukua headline kwa kiasi kikubwa sana ni sakata la kurudia na Harmonize pamoja na Frida Kajala. Of course tunafahamu ni moja ya kitu ambacho kwa sasa hivi kimezua taharuki. Mpaka sasa kuna baadhi ya watu ambao hawaamini kwamba kweli Harmonize pamoja na Paula, naamini na Frida Kajala wamerudiana, kwa sababu wengi wanaamini ilikuwa ni kiki na vitu kama hivyo. Sasa hii issue jinsi ilivyo serious, tuweza kushuhudia pia Harmonize akamvalisha pete Kajala, na lilikuwa ni tukio ambalo of course lilikuwa live, ijapokuwa Paula ambaye ni mtoto wa Frida Kajala alikuja akakataa kusema kwamba watu wasirushe public hili tukio la mama yake kuweza kuvishwa pete. I don't know kuna kitu gani ambacho yeye alikuwa anakihofia, lakini yote kwa yote issue ilikuwa kama hivyo. Sasa kuna mapya ambayo ameweza kuibuka. Posh Queen ameweza kuja kufunguka na kusema waziwazi kuhusiana na kile ambacho yuko nacho moyoni mwake, kinyongo kizito ambacho yuko nacho kwa Paula, amini kwa Frida Kajala, baada ya kuona kwamba ameweza kurudiana na Harmonize. Kwanza kabisa amekuja kufunguka kwamba Kajala ni mmoja wa watu wabaya sana, yani kiufupi hamuoni huruma kwa sababu ameenda kumpokonya mume wake. Hiki kitu kimeweza kuwashtua watu wengi sana baada ya Posh kuweza kusema kwamba eti Kajala ni mwizi, ameweza kumuibia yeye Posh mwanaume, kwa maana anasema kwamba Harmonize ni mume wake, na anasema kwamba walikuwa na malengo ya chini chini ambayo waliamua waweze kuweka privacy, kwa maana ya vitu vyote viweze kuwa private mpaka pale ambapo watakuja kufikia hatua ya kufunga ndoa. Licha ya lile sakata ambalo lishaigi kutokea huko nyuma, kipindi ambacho ilisemekana huko kwenye mahusiano, baadaye waliamua kuact kama wameachana ili mwisho wa siku kutengeneza mazingira ya kwamba waje kuwa surprise watu baadaye. Lakini tutakumbuka kwamba Posh baada ya kuachana na Harmonize kipindi kile alikujaga kafunguka kwamba yeye yuko na bebi wake mwingine na wanapendana sana, tena huyo bebi wake ni dalali. So I don't know nini kimemfanya Posh akaweza kurudi kwa mara nyingine na kusema kwamba eti alikuwa na future na Harmonize, wakati alikuja akatutangazia na kusema kwamba yeye hayuko na Harmonize na ana mpenzi wake mwingine na wanapendana na vitu kama hivyo. So ni story mpya ambayo imeibua maswali mengi sana, watu wakawa wanajiuliza huyu Posh atakuwa anatafuta kiki au amemwonea wivu Kajala kurudiana na Harmonize, alikuwa anataka kuendelea kumuona Harmonize akiwa anateseka anazunguka zunguka na vitu kama hivyo hapo hivi. Mengi yameweza kuzungumzwa, lakini kiufupi wengi wanamcriticize Posh Queen na kusema kwamba aache kumharibia Kajala kwa sababu ni wakati wake wa kufurahi, alafu huwezi ukaingilia mapenzi ya watu. Ila speaking of yeye kuwa na mahusiano na Harmonize, watu wanasema kwamba Posh anajaribu tu kutafuta kiki ya kuongelewa baada ya kuonekana kwamba sasa hivi design kama haongelewi tena. Sasa comment yako nipi kuhusiana na hiki? Unadhani Posh kweli anaweza kaa yuko sahihi kwamba Kajala amemuibia mpenzi wake, au tuseme kwamba anatafuta namna ya kuweza kurudi kwenye game watu waweze kumzungumzia kwa kiasi kikubwa sana? Comment yako ikihusika hapo chini utakomentisha sana, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates.